Jioni hii ya leo naomba uwe vizuri. Nataka nikuelekeze kitu ambacho kitakusaidia. Nataka nikufundishe jioni ya leo siri ya mafanikio. Sema siri ya mafanikio. Mafanikio mchanganyiko. Siri ya mafanikio. Mafanikio mchanganyiko yatakayonisaidia ili kunivusha, ili kunipa mafanikio. Haleluya. Haleluya. Ninapokuambia siri ya mafanikio, kuna watu ambao wanafanya jambo lolote popote ambapo hajaelekezwa na Mungu, ambapo hajaambiwa na Mungu. Tunakwenda kuanzisha kilimo sasa, tunakwenda kuanzisha biashara sasa, tunakwenda kufanya kazi ambayo inatakana ni ya maendeleo sasa, yamkini ni ya kanisa, yamkini ni kwa mtumishi, yamkini ni kwako nyumbani. Lakini usipoijua siri itakayokuvusha katika hilo eneo, utafanya jambo lolote, na ukifanya jambo lolote utapata chochote. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, ukiijua siri ya mafanikio, hapo hapo ulipo nyumbani kwako kuna mafanikio. Inawezekana umekaa mahali ambapo sio pa kwako, lakini nataka nikwambie hivi, ukijua siri ya mafanikio, mambo utakayoyapata nataka nikuelekeze. Haleluya, haleluya. Ukijua siri, bila kuijua siri, bila kuijua siri utafanya kitu chochote. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unifunulie siri ya mafanikio katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sikia, nikuonesha siri ya mafanikio. Watu wa dunia hii, wa duniani huko, yani ambao wanatumika huko nje, hatuko pamoja nao hapa, na wala kanisani wengine hawaingii kabisa, lakini wanajua siri ya mafanikio hasa katika eneo la uchumi, siri ya mafanikio hasa katika eneo la kukaa na ndoa, siri ya mafanikio eneo la kukaa na watoto wao kuliko sisi tuliookoka. Naongea na mtu hapa. Watu wa duniani huko nje wanajua siri ya kukaa, yani kama ni mwanamke anajua siri ya kukaa na mwanamume, jinsi ya kukaa naye kuliko mtu aliyoko kanisani. Unanielewa ninachosema? Na kuvusha hapo. Watu wa dunia hii wanajua mpaka siri ya uaminifu mkubwa sana kuliko watu waliopo makanisani. Uaminifu kabisa. Hata ukimpa nyumba kujenga, ni wa duniani huko, ni mwaminifu mwanzo mpaka mwisho. Naona kuna mtu ananielewa. Ni mwaminifu mpaka mwisho. Hata ukimpa kazi ya kutengeneza vitu vya namna kama hii, ukimpa mtu wa duniani huko na mtu wa mahali hapa ndani, yaani mtu wa duniani huko ana hofu kubwa kuliko mtu wa kanisani. Unanielewa ninachosema? Huwa nakupa ni mfano kwamba ukijua siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni mpaka umefunguliwa. Unafunguliwaje? Ndio nataka nikuonyeshe. Haleluya, haleluya. Ninapokuambia kushughulika na vifungo mbalimbali, unaweza ukawa umefungwa kaeneo kadogo, yaani kaeneo kadogo tu kakumwambia mume wako karibu ndani, hapo tu umefungwa, yaani wewe hujawahi kumkaribisha hata siku moja. Sasa unapokuwa umemkaribisha karibu ndani, ndani amekaribia, karibu chakula amekaribia, karibu maji ya kuoga, karibu ukalale. Hivi wewe unafanyaga hivyo wewe? Sijakuvusha mahali hapo wewe. Hivi wewe unafikiri mume wako anarogwa na nini? Anarogwa na maneno mazuri. Anarogwa na maneno mazuri. Haleluya. Wewe unafikiri hicho sio kifungo? Mtu ni kifungo. Yeah? Wewe hujaona maji? Wewe maji hujaona? Si ndio? Chakula hujakiona mpaka nikupakulia. Siri ya mafanikio ya kuvuka hapo nimetangulia mwanzo. Mkaribishe mume wako. Ukishamkaribisha mume wako, kila maeneo mkaribishe, tangu mwanzo mpaka mwisho mkaribishe. Huyu mwanaume aone kama hujamkamata. Haleluya, haleluya, haleluya.
Usome kitabu. Haleluya. Soma kitabu cha Joshua 2, Joshua 2, Joshua 2, Joshua 2 1 mpaka ule mstari wa 14. Joshua 2 1 mpaka ule mstari wa 14. Haleluya. Haleluya. Joshua 2. Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hapo ni kitu gani nataka kuzungumza hapo. Nimeona nirudi hapo kwa sababu nimegundua kuna kitu hapo kitakachokuvusha. Joshua 2 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kitabu ili kuelewe vizuri. Usiseme mbona nasoma kitabu. Nasoma kitabu ili upate kuelewa vizuri. Kitabu cha Joshua. Joshua 2 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 14. Joshua 2. Sikiliza, nataka nikusomee vizuri ili upate kuelewa. Na nasoma hivi mstari mrefu ili upate kunielewa. Haleluya. Biblia inasema hivi, Joshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Sikiliza vizuri nikufafanulia eneo hilo. Kwanza Joshua huyu mwana wa Nuni akafunuliwa kwamba kule ule mji tunaoenda, haleluya, ule mji tunaoendea ule ni mji ambao tumesikia historia zake, na wale watu wamesikia historia yetu, na kwa kuwa wamesikia historia yetu, hawa watu bila shaka wamejipanga, tutauana tukifika pale. Nenda kaupeleleze. Amefunuliwa kwanza. Haleluya. Ukifunuliwa siri, hauwezi ukaenda kufanya biashara vyovyote. Lazima utume ya kupeleleza, lazima ukaipeleleze kwanza. Mashamba lazima upeleleze kwanza, biashara lazima upeleleze kwanza. Usioe ovyo, peleleza kwanza. Usiolewe ovyo, peleleza kwanza. Usianzishe biashara ovyo ovyo, peleleza kwanza. Haleluya, haleluya. Na kufungua mtu wa Mungu, kuna watu ambao walifanya bila hili jambo, bila kupeleleza, mpaka sasa wanaogopa. Ukimwambia ufugaji wa nguruwe anasema usiniambie. Sinaongea na mtu hapo. Huo nimetoa ni mfano huo. Kama wewe ni kwenye vitunguu ulilima ukafeli mara moja kwa sababu ukupeleleza, ukujua vitunguu ni mwezi gani, na hivyo vitunguu ukivuna vinalipa nini. Maana mwingine analima tu. Kama sasa hivi ndio wanasema viazi sasa hivi ni shilingi 60,000 mjini, kijijini 40,000. Ndo anaanzisha kilimo. Yaani amesikia leo hizi zina pesa. Haulizi kwamba bwana, hivi hivyo viazi vinavyouzwa sasa hivi ulilima kipindi gani? Haleluya. Kwa sababu miezi mitatu tu iliyopita ulikuwa unauza shilingi 40,000 mjini. Ina maana kijijini 20. Haleluya. Sasa wewe leo hii kwa sababu ni 60 mjini, kijijini, yaani shambani 40, ndio unapambana sasa. Yaani hivi sasa hivi. Haleluya. Hali ya maisha unayokutana nayo tunarudi isikubadilishe haraka namna hiyo, afu karudi nyuma kumtumikia Bwana. Huyu Joshua akatuma wapelelezi. Tunaona hao wapelelezi hawakufikia kwa mchungaji. Walijua kwa mchungaji no, hapana. Hawakufikia kwa wakubwa wowote katika ule mji, wakafikia kwa kahaba. Haleluya. Walijua kama hapa ni kwa kahaba, walifika kwa kahaba. Na kahaba alijua ya kwamba mimi ni kahaba, bila shaka hawa inawezekana ni wateja. Alipofikiria kahaba, ndio maana nimekwambia mfano wa watu wa huko nje wanajua vizuri kukaa na waume zao na wanaume vizuri kuliko watu ambao wameolewa kabisa na kuvusha eneo hilo. Hebu ona huyu kahaba. Kwanza huyu kahaba akafunuliwa na kuambia kufunguliwa mafunuo. Ukifunuliwa mafunuo unafanya mambo makubwa ya ajabu ya kuwashangaza watu. Watu hawakujua kama Rahabu angeweza kuwahifadhi watu waliotumwa na Mungu. Walijua Rahabu akipokea watu, yeye si anatakaga wanaume kwamba hawa ni wateja wa kuleta mali na pesa, si ndio? Kumbe Rahabu amefunuliwa saa hiyo hiyo. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba unifunulie, naomba unipe mafunuo, naomba unijulishe siri iliyofunika hazina zangu.
Iliyofunika hazina zangu katikati ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Rahabu kahaba anafunuliwa kwamba hawa wameingia nyumbani kwangu watu wa namna nyingi, wamepaki magari hapo nje, lakini sijaona watu kama hawa. Ameona watu wameingia kwake wa namna mbalimbali, wamepaki magari, wameingia, amefanya anachojua mwenyewe. Wameingia watu waliovaa mapete ya namna mbalimbali, mikufu ya namna mbalimbali, na watu wenye sifa za namna, wenye vyeo vya namna mbalimbali. Akagundua hawa watu wamebeba Mungu. Mtu aliyembeba Mungu bila shaka hataki kufanyiwa ovyo ovyo. Akalelewa. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo la kwanza nilikuwa nakuonyesha wa mataifa wanavyoweza kufanya. Wewe uige sasa, ni kitu gani ninatakiwa ufanye? Nakwambia hao wa makahaba wanajua kukaa na waume za watu, kwa sababu anajua kumkaribisha mume wa mtu. Na we mama, anza kumkaribisha leo mume wako. Anajua kumwaga mume wa mtu, anza kumwaga mume wako. Anajua kumkaribisha chakula kula naye, anamlisha. Unafikiri anatekwa na nini mume? Anamlisha chakula, anamlisha wali, ukimdondokea hapa anamfuta haraka. Wewe mwenzangu na mimi hata kumwogesha. Haleluya, haleluya. Mpe mkono jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi wewe. Amekwambia nini? Amesema naelewa. Haleluya, haleluya. Naona kuna watu wanavuka hapo. Naona kuna mtu namvusha hapo. Ukitaka kumteka mume wako, anza kumteka leo. Amekamatwa leo. Amekamatwa leo. Ndio atasema huyu amekutana na nini sasa nikufundishe. Wewe uliye na mume ndio nakufundisha, nikomatilie uliye na mume hapa. Wanaume hawapenda kubuguza. Mimi ni mwanaume, huwa hatupendi buguza. Hasa buguza zinatoka kwa mwanamke. Kwa sababu sisi wanaume wote tunamalizana fasta. Yaani tukikwazana hapa na mchungaji hapa, haraka sisi hatuna hatua kama mimi ndio nifanyie vile. Sisi akisema bwana, si unaelewa sisi hatutaki mambo mengi. Bwana Yesu, haya yameisha. Sisi ni kweli. Haleluya. Naona kuna mtu anavuka hapo. Naona kuna mtu anavuka hapo. Wewe uliye mwanamke, jifunze kumpokea mume wako alichopokea mkono, alichoshika mkononi. Hata kama hajashika kitu, wewe mkaribishe ndani, ni mume wako. Alafu jifunze kumkaribisha maeneo yote. Jifunze kula naye. Jifunze kumkaribisha kwenda naye ndani. Jifunze kumkaribisha. Neno karibu. Jifunze kumuaga. Alafu kisha weka chakula, mkaribishe, mnawishe, kuleni pamoja. Wewe umemshinda. Sawa? Haleluya. Haleluya. Alafu hata kama ni chakula wewe unasema sio, wewe muandalie chakula. Chakula funika na kitambaa kama mnavyotuwekeaga watumishi chakula vizuri vile vile. Mwekeni waume zenu vile vile. Unaelewa unachosema wewe? Hivi unaelewa unachosema? Chakula mnavyoandaga mnafunika kitambaa kizuri. Alafu huku mnakuwa umevaa na apron kwamba nisionekane yani kama ninatumika vibaya, si ndio? Ninakufundisha kitu. Wewe imarisha nyumba yako ili upate kumwabudu Mungu vizuri. Imarisha ndoa yako ili upate kuimba vizuri. Sio hapo naimba kwamba wastahili, wastahili. Alafu nyumbani mzee anasema hii mambo ni magumu. Analala upenuni. Haleluya. Analala kwenye kona. Mtoto wa watu. Haleluya. Makahaba wanajua kuwavuta. Sasa wewe jifunze maradufu ya wale ili umkamate mume wako. Haleluya. Hizo ni siri za mafanikio katika ndoa. Tunaona huyu mama akasema mnihakikishie. Wakasema tutakuacha hai wewe, tutaacha hai na ndugu zako. Ila wataarifu tu wafunge viremba kwenye milango yao. Haleluya. Huo ni mfano wa kwanza. Sikia nikwambie. Huyo nilikuwa nakwambia ni kitabu cha Joshua 2:1 mpaka ule 14. Utakuta huyu mama kahaba kasimama katika nafasi yake. Hakukaa tende vibaya, maana aliona kabisa hawa ni malaika, siwezi nikatenda vibaya. Lazima hawa watu wanihakikishie uhai wangu, maisha yangu. Aya, sikia Biblia inavyosema. Walipofika katika ule mji wa Yeriko, ulikuwa ni mgumu jinsi ya kupita. Cha kwanza katika maombi yao wakafunuliwa tena. Joshua baada ya kuupeleza wakafunuliwa kwamba ule mji umefungwa.
Cha kwanza mkazunguke mara moja, msipige kelele. Wanasikiliza Mungu. Mkazunguke mara ya pili, msipige kelele. Mkazunguke mara ya tatu, msipige kelele. Mkazunguke mara ya nne. Yote ni mafunuo, wamefunuliwa. Omba mafunuo kwa Mungu ili upate kushinda. Omba mafunuo kwa Mungu ili upate kushinda. Haleluya. Mambo ya Nyakati. Nyakati wa pili. Nyakati wa pili. Nyakati wa pili 1:6 mpaka 12. Nyakati wa pili. Leo ndio tutajifunza vizuri. Huwaga napenda kufundisha. Naweza nikafundisha dakika 20 lakini tunaombaga masaa mawili. Lakini sasa leo hii tujifunze eneo hilo. Umeandika kifungu hicho? Nyakati wa pili 1 mstari ule wa 6 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: Sulemani akaipandia huko madhabahu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ukitaka kuijua siri ya Mungu. Akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka. Kumbuka eneo la kutoa sadaka, 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani. Sikiliza vizuri. Usiku ule ule Mungu akamtokea Sulemani, akapandia, akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu sana kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Mungu, limnyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima. Sikia alichoomba mwenzako. Huyu alifunuliwa. Mungu akamtokea ghafla, akasema omba lolote utakalo nikupe. Tena Mungu ndivyo alivyosema, nikupe. Akasema basi sasa nipe hekima. Ndicho utakachoomba leo. Nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili limekuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo kabisa. Haleluya! Huyu alifunuliwa. Nataka unapoomba kitu kitakachokusaidia ni mafunuo ya kimbingu. Ni Mungu anasema nini. Ukifanya jambo la Mungu hakuna anayeweza kukuzuia. Hata Musa tunaona alipokuwa na wana wa Israeli katika ile safari, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyekuwa anamwambia nyosha fimbo baharini, alikuwa ananyosha anapita. Mungu akikwambia fanya jambo, hakuna unaloweza kushindwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, ukifunuliwa unafanya jambo la kimbingu. Huyu mtumishi wa Mungu tunaona jambo la kwanza alitoa sadaka. Aliiendea madhabahu kama ulivyokuja hapa. Alafu akaja akaitoa sadaka. Alipokuja ameitoa sadaka, Mungu akamtokea. Alipomtokea Mungu akamwambia, Nimekutokea hivi sasa, nataka uniambie unataka nini. Mwenzako akafunuliwa mapema. Alienda akamwambia Mungu, hawa watu wana mioyo migumu, naomba unipe akili na hekima kwa ajili ya kuingia na kutoka mbele zao, ili Mungu nisije nikawakwaza. Maana wako maprofesa, wako watu wasomi, wako watu wanaoelewa kuliko mimi. Ndipo akafanyaje? Akapewa hekima na utajiri na mali na vitu vyote. Nini kilichosababisha? Mafunuo. Haleluya. Aliomba nini? Aliomba hekima. Sema Bwana Yesu, naomba hekima, naomba mafunuo kutoka kwako kwa jina la Yesu. Mungu yupo kwa ajili yako mama. Afya yako imekaa muda mrefu kwa sababu ya giza. Giza likiondoka umefunguliwa. Giza kizuizi likiondoka. Si unaona hapo palikuwa giza. Lilipoondoka giza watu wote tumeonana. Kwa hiyo uone vitu vyako giza lazima liondoke. Ili uone afya giza liondoke. Ili uone uchumi wako giza liondoke. Uone shamba lako omba giza liondoke. Omba Mungu akufunulie hazina zilizofichwa. Jambo la kwanza ni kuomba hekima. Nilikwambia jana, lazima ukubali kushuka chini. Ukishuka chini ndipo Mungu anapokuja anakunyanyua. Anakunyanyua, umetoka chini. Unanyanyuka, umetokea chini. Unanyanyuka unakwenda juu. Haleluya. Lazima ukubali kushuka chini. Kushuka chini ni kutii, kuwa mtakatifu, yani kukaa karibu na Mungu, kukaa karibu na wapakwa mafuta, kukaa karibu na msalaba, kukaa karibu na toba. Kwa kifupi niseme haleluya. Inua mikono yako juu. Nataka watu ambao kabisa wanaelewa kitu wanachotaka kufanya. Nataka nikwambie hivi. Unajua kuna watu wengine ambao watakuja siku ya mwisho na wanaondoka na upako na majibu yao siku ya mwisho. Lakini nataka wewe ambaye tumeanza nayo jana na leo hii, hebu uwe na nia kwamba hatujaja kupoteza. Ndio maana tuko hapa, hatutaki kupoteza. Tunataka kitu kukuzamisha ndani ili unapotoka hapo toka umefunguliwa. Yaani utoke umefunguliwa. Nataka nikwambie viko vitu vyako vingi sana vile unavyovionaga unavionaga, lakini katika hali ya kawaida havipo. Mungu akufunulie vionekane waziwazi. Mungu akufunulie vitokee waziwazi. Ni wakati huu Mungu anathamini sana. Watu wangu wameketi pale wananisema mimi ni nani? Wanajua mimi nina uwezo gani? Mungu anaweza kukupatia. Mungu anaweza kurejesha uzima. Mungu anaweza kurejesha hiyo afya. Mungu anaweza kurejesha watoto waliokusahau. Mungu anaweza kufanyia yale mambo yaliyoshindikana. Mungu anaweza kufanya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nataka uongee kwa kuzama. Yaani Yesu yuko hapa. Naona kabisa yuko kwa ajili ya kuhudumia watu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Mimi mwenye dhambi, dhambi zangu zimenifarakanisha na wewe. Nimegundua kabisa. Lakini jioni ya leo ninaomba toba. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kuna vitu vingi sijaviona kwa sababu ya giza, kwa sababu ya maisha. Jioni ya leo ninaomba toba. Hilo giza, hilo giza lililonifunika, lililozubaisha maisha yangu, lililoniletea aibu, lililoniletea mazomeo, lililoniletea uchafu, lililoniletea uharibifu, lililonichafua, lililozuia nisifanikiwe katikati ya maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, ninaita damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu. Giza lolote, giza lolote lililofunika ili nisizijue siri, ili nisione majibu ya maisha yangu. Giza lolote lililonifunika ili nisione ushindi maishani mwangu, jioni ya leo, giza lolote kwenye Linalonisumbua jioni ya leo, jioni ya leo, sikia ewe giza, sikia ewe giza, jioni ya leo ninaita nuru, ninaita nuru, ninaita nuru, ninaita nuru, ninaita nuru, ninaita nuru. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe giza, anza kuondoka. Mali zangu, hazina zangu, afya yangu iliyoko gizani, saa ya kuondoka, saa ya kutoka huko gizani imefika. Ewe roho ya giza, ewe roho ya giza, achia maisha yangu, achia madhabahu, achia madhabahu, achia madhabahu, giza lolote, ewe roho ya giza ulioachilia maishani mwangu, mabaya yoyote, mabaya yoyote maishani mwangu yanayonifunika, iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa, ondoka, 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 ondoka. Ewe roho ya giza, ewe roho ya giza, ewe roho ya giza, ondoka kwa jina la Yesu. Mahali popote giza liliponifunika, saa hii anza kuondoka, anza kuondoka, toka, toka, toka kwenye afya yangu, kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nguvu za giza zilizofunika ufahamu wangu, fikra zangu, maisha yangu, maisha yangu, roho ya giza ilipofunika, iwe ni nyota yangu iko gizani, jioni ya leo, jioni ya leo ninaita nyota, ninaita nyota, ninaita nafsi, naita nafsi iliyoko gizani, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hazina zangu, hazina zangu maishani mwangu, iwe ni afya, iwe ni nyota, iwe ni kibali, iwe ni uchumi, mahali popote vilipo gizani, jioni ya leo ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema roho ya giza, roho ya giza lililofunika maishani mwangu, roho ya giza maishani mwangu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza, nafsi yangu ilipokamatwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza zinazonifuatilia, zinazonishikilia, haya niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niachie, niachie roho yote, roho yote iliyonishikilia, niachie. Ugonjwa wote ulionishikilia, niachie. Miungu yoyote iliyonishikilia, haya niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zozote, vifungo vyovyote vilivyoshikilia miguu yangu, miguu yangu, niachie. Achia safari zangu, achia safari zangu, achia safari zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Miguu yangu ilipofungwa na roho yoyote, iwe ni roho za nyoka, iwe ni kamba za mauti zilizofunga miguu, ewe roho ya mauti uliyefunga miguu, achia miguu yangu, achia miguu yangu kwa jina Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hizo kamba zinakatika katika ulimwengu wa roho. Naona kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba kwenye miguu, kamba kwenye tumbo, kamba kwenye tumbo, kamba zilizokufunga kwa jina la Yesu. Kamba zilizofunga hiyo miguu yako, kamba zilizofunga hatua zako, hatua zako, tumbo lako, tumbo lako, uchumi wako, maisha yako, madhabahu yako, vitu vyako vilivyo sirini leo vinaibuliwa, leo vinaibuliwa. Hebu mpazie Bwana sauti kwa kinywa chako, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu kwa kinywa chako mwenyewe. Hebu mwambie Mungu, mimi sijui ni wapi, sijui ni wapi ulipokwama. Mwambie Mungu mahali nilipokwama, mahali nilipokwama, naomba nijulishe siri itakayonivusha, siri itakayonivusha ya mafanikio ya maisha yangu, hiyo siri ya kukuvusha. Mwambie Mungu, naomba siri kwenye ndoa yangu, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye wokovu wangu, kwenye utumishi wangu, kwenye uimbaji wangu, kwenye kazi ulioniitia. Naomba Bwana Yesu, mwambie Bwana, mwambie Bwana yupo, sinyamaze, katika jina la Yesu. Ufalme wa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, achia maisha yao katika ulimwengu wa roho. Vifungo vinakatika. Mimi sijui ni wapi, kama ni wetuma shambani. Yeye ndiye aliyesema nitatuma malaika waende mbele kuyakatakata, kuyakatakata mapigo yanayozuia usiende mbele, mapigo yanayozuia usivuke, mapigo yanayozuia usiolewe, usioe, usizae, usifuge, yanayozuia usifuge, usisomeshe, usihubiri,